Habari na karibu katika channel ya Kham Salim hapa YouTube. Mimi ni Kham Salim, mwanafunzi wa masters katika chuo cha Marmara jijini Istanbul nchini Uturuki. Na hii ikiwa ni miongoni mwa video ambazo zinazungumzia au zinakupa dondoo kuhusu Türkiye Scholarship kwa mwaka 2020. Sasa leo nitakwenda kuzungumzia dokumenti muhimu tatu ambazo unatakiwa uwe nazo ziko tayari kabla ya kuapply au katika ule wakati wa kuapply. Sawa, manake zisije zikakupotezea muda kuziandaa wakati tayari umeshaanza kuapply, lakini huko nazo ukaja ukashtukizia tu unaanza kuapply alafu unakuta unatakiwa uwe na kitu hichi, unatakiwa uwe na document hii, unatakiwa ufanye hivi. No, pale unaweza kuwa shocked au ukapata mtafaruku na kuweza hata kuahirisha au kuacha kuapply na vitu kama hivyo. Sawa, umeanza kuapply, document tatu zinatakiwa. Ya kwanza ni mbili, two reference letters. Ni barua mbili za dhamini ambazo unazichukua kutoka kwa academic, mwalimu wako wa chuo, supervisors wako, mwalimu wako wa sekondari, headmaster. Hii barua inakuzungumzia wewe ni mwanafunzi wa shule fulani, chuo fulani, umeanza chuo lini, umemaliza lini, na uwezo wako na ni nidhamu yako, uzuri wako katika kuperform katika masomo, na unataka kupatiwa nafasi ya kuweza kujiendeleza na masomo. Inaweza kuwa ni mistari mitano tu ambayo inatosha kukuelezea wewe na vitu kama hivyo. Address itakuwa ni to Türkiye Scholarship Committee, bas, yani ni hivyo, yani hamna haja email nini sijui address nini, no, just normal Türkiye Scholarship Committee kutoka kwa mwalimu huyo. Mwalimu atatakiwa jina lake litakuwepo pale, namba yake ya simu na email yake. Hivi vitu vitatu zingatia. Utavijaza, halafu hiyo barua ndio utaiattach hapo. Mara mbili, ni mbili tofauti kutoka kwa watu tofauti. Sawa, lakini maudhui yake ni moja. Document ya pili ni proposal of your research. Research proposal. Wewe ni mwanafunzi unaomba kwa ajili ya masters, ni mwanafunzi unaomba kwa ajili ya PhD. Utatakiwa utupe mfano wa tafiti unayotaka kwenda kuifanya baada ya kupatiwa scholarship katika ngazi ya masters au katika PhD. Sawa. Research yako proposal utatuelezea kama walivyo kutaka wewe pale kwenye system. Kuna title, labda kichwa cha habari, subject katika nyanja ipi, method utakayotumia, vigezo gani, na jinsi ya uchambuzi na hatua zote utakazofanya mpaka tafiti yako inamalizika, resource na vitu kama hivyo vyote utajaza pale. Sasa nimesema kama ni document muhimu unatakiwa uiandae kwenye Word document, wakati kwa sababu ni ya kutype kwenye system. Ukiwa umeiandaa kwenye document, just copy na kupaste kulingana na idadi ya maneno ambayo imetakiwa au umepewa fursa ya kuandika katika system. Maanake hautoandika zaidi ya maneno ambayo yametakiwa pale. Kama ni maneno 3000, 3000 hayatozidi. Kwa hiyo andae document kwenye Word document kwa kulingana na idadi ya maneno ambayo umetakiwa kuandaa au kutype kwenye system. Watu ambao wanaomba kwa ajili ya masters, unaweza kuandaa research proposal kwa lugha ambayo wewe unaimiliki, unaimudu, hauna shida yoyote. Kiswahili unakiweza, haya twende mbele. Kifaransa sawa, Kiarabu sawa, lugha ambayo hautotatizika katika kuiandaa research proposal yako na kuielezea kwa umakini. Watu wanaomba kwa ajili ya PhD lazima waijaze au waiandae research proposal kwa lugha ya Kiingereza tu, hakuna lugha nyingine. Sawa, lakini ushauri wangu mimi kama Kham Salim, wewe mtu unayeomba hata masters, ukiandaa research yako proposal kwa Kiingereza itakunyanyua. Kwa hiyo kama unaweza kuandaa proposal yako kwa Kiingereza kwa uzuri, andaa Kiingereza. Umeshindwa kabisa, andaa Kiswahili au katika lugha yako nyingine ambayo ni international. Nadhani mmeelewa, ni lugha ambayo rasmi katika nchi fulani ndio unatakiwa uitumie. Document ya tatu ni letter of intent au motivation letter ya mwanafunzi anayeomba. Unatakiwa utuelezee wewe mwanafunzi, mimi fulani, background yangu ya education hii, ubora wangu katika masuala ya kujihusisha na jamii ni hivi, nimefanya project hizi, nina skills hizi ambazo ni za kipekee, kwa hiyo nahitaji kupata nafasi ya kuweza kujiendeleza na masomo yangu. Malengo yangu ya baada kuhitimu ni haya, nitafanya hiki hiki na hiki, nataka kubadilisha hiki na hiki katika jamii yangu, nitafanya hivi hivi na hivi. Nimeichagua Uturuki kwa sababu hii hii na hii. Uturuki ni nchi nzuri na inatoa education ya high quality, ndio maana nikachagua Uturuki na nategemea sana kuona mashikamano au relationship ya Tanzania na Uturuki na ya nchi yangu Uganda na Uturuki Kenya na Uturuki inakuwa vizuri, na mimi nitakuwa mfano katika kuhakikisha mahusiano baina ya nchi yetu yanakuwa vizuri, ushirikiano wa kibiashara, ushirikiano wa kisiasa na vitu vingine vinakuwa, na mimi nitafanya jitihada zangu za kipekee kuhakikisha mambo yote yanakuwa sawa. Kwa hiyo hii ni wewe utuelezee ili uweze kumwathiri, uweze kumconvince yule ambaye ataisoma hii barua yako na aweze kukuchagua wewe ili akupatie scholarship. Hii ndio maana ya motivation letter au letter of intent. Kuna idadi ya maneno ambayo utatakiwa kutype, kwa hiyo iandae kwenye Word document kwa mujibu wa idadi ya maneno ambayo utatakiwa kutype. Uta just copy kwenye Word document yako, then una paste kwenye system hapo ambao unakuwa una type. Alafu baadaye una save na mwisho wa siku unamaliza katika muda mfupi sana. Kwa nini nimesema uziandae hizi document wakati wa apply? Kwa sababu ukishaanza kuclick neno apply na ukaanza ndani ya dakika 30, zikipita dakika 30, yani 27 mpaka 30, ukipita muda huo system automatically inajifunza au inajirefresh, inarudi katika home page. Maana yake zile kazi ulizokuwa umezifanya umezijaza jaza, kama hujasave zote zinaondoka, zinafutika. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuandaa vitu vyote hivi. Ukija kuanza masuala ya kutype ni kujust copy paste, copy paste na kuhakiki dakika 2 3, then una save nini nini, unamaliza ndani ya dakika 30 au chini ya dakika 30, ndani ya dakika 20 unaweza kuwa umemaliza kabisa yani. So ni hivyo, ukikaa muda mrefu bila kufanya kitu au hata unafanya kitu zikapita dakika 30, inajirefresh page na inarudi kule, afu haisave kitu. Ndio hilo litakukumba. Lisikukumbe hilo, andaa hizi document mapema. Barua zile zinakuwa katika PDF au picha ya kawaida ambayo inaonekana vizuri. Karatasi yako hii hapa barua, unapiga picha yako kwa simu inaonekana vizuri kabisa, kuna muhuri pale wa mwalimu, kuna saini, unapiga picha yako then una upload pale, au kama utaiscan utaupload PDF document ambayo imekuwa scanned. Katika kuchagua vyuo, kumbuka utaletewa vyuo na kozi ambazo wewe ziko related na background ya education yako. Umesoma physics, utaletewa vyuo vinazungumzia physics. Umesoma agriculture, utaletewa vyuo ambazo vinazungumzia agriculture na ukulima. Umesoma masuala ya engineering au masuala ya mathematics, ndivyo utakavyoviona vyuo na kozi zake hapo mbele wakati unaenda kuchagua hicho chuo. Ukikliki juu ya chuo kwanza, utaona juu ya mji kama Istanbul, chuo kipi kipo Istanbul University. Katika kozi hii wanafundisha lugha fulani kwa lugha fulani, muda wa kozi ni miaka 2, miaka 4, na masharti makuu mawili matatu pale ya kuweza kufanya usaili katika chuo hicho. Kwa hiyo ni hivyo. Kumbuka kuchagua chuo chako cha kwanza, very important, important na kuelekea chini kama tulivyoweza kueleza. Mpaka mwisho wa siku unamaliza hapo, una save, unakuja kuna masuala ya interview. Unatakiwa interview, kama ukiitwa kwenye interview ufanyiwe wapi, nchi gani, na sehemu yote yote unachagua na vitu kama hivyo. Sasa mpaka hapa naweza kusema kwamba hizi ni document ambazo ukiziandaa kwa ukamilifu kabisa inaweza ikawa ni kuokoa muda na ukafanya kitu cha uhakika zaidi. Maanake kuandaa research proposal mbali au katika muda mwingine na kuja pale kujaza tu ni vyepesi zaidi kulikoni kuanza kuitype pale pale, ni vigumu. Yani research proposal huwezi ukaitype ndani ya dakika 30 kwenye system, ni tusidanganyane. Mpaka hapa nakutakieni jioni njema. Mimi ni Kham Salim, karibuni sana Istanbul. Mjaze fomu kiuhakika na ukamilifu zaidi, na salamu nyingi sana. Kwaherini. Bitirin.